Ikiwa ni siku chache tangu sintofahamu ya sauti zinazosambaa zikihusisha sauti zinazofanana na makada wa Chama cha Mapinduzi, wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamekuwa na mapokeo ambayo kwa kiasi kikubwa yanashabihiana kuhusu mwenendo wa uvujaji wa sauti hizo.
Sifuri, sina imani tena kwenye simu, yaani sina imani kabisa. Naogopa kupiga wala kupigiwa simu, yaani hata mtu akinipigia naogopa, kimsingi naogopa kabisa. Sijisikii yani kuongea na mtu siri yoyote, naogopa. Yaani tupo uchi uchi kabisa. Hamna uhuru tena yani, hamna siri, maanake mimi najua simu ni siri.
Kuhusiana na swala la kuvuja kwa mawasiliano ya watu ambayo yanatokea kwenye mitandao, kiukweli sio kitu kizuri, inatishia amani. Unaweza kuwa unaongea na mwenzio kitu ambacho ni siri ya nyie watu wawili, afu nashangaa inatokea kwa mtu mwingine amesikia, inapelekea labda ugomvi wa familia au wa mtu aliosikia ile swala ambalo ulikuwa unalizungumza. Kiukweli sio kitu kizuri, unaona. Alafu pia unaweza kuwa kiukweli hizi simu au mitandao yoyote labda kama WhatsApp, Twitter, Instagram, mtu unakuwa labda una vitu vyako ambavyo unaamua kuviweka au kuvifanya, alafu leo hii kwamba unakuja kuvikuta kwa mtu mwingine tena kwamba anavyo, kiukweli sio kitu kizuri.
Kuwashauri TCRA angalie taarifa gani zinahitaji kwenda kwa jamii. Ziko taarifa sahihi jamii tunahitaji kupewa, na kuna taarifa ambazo jamii hatuhitaji kupewa, zibaki kwa confidential kwa TCRA. Sasa unapotaka kuja kutugawa lazima tukuonyeshe vidole. Jamhuri ya Muungano imetulia, tunahitaji utulivu uliokuwepo, tutapambana katika maisha, tutamuunga mkono yule ambaye anastahili kuungwa mkono, lakini personal issue mimi nafikiri ibaki kwa mtu.
Hata hivyo, mamlaka ya mawasiliano nchini imenukuliwa ikisema kwamba sauti zinazosambaa katika mitandao ya kijamii zikihusisha watu mashuhuri na waliowahi kuhudumu kwenye nafasi mbalimbali za uongozi ni tukio la jinai, na jeshi la polisi likisema kwamba linaendelea kuchunguza. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 16 inaeleza wazi kuwa kila mwananchi ana haki ya faragha inayotakiwa kuheshimiwa na watu wote. Hilo pia likamuibua mbunge wa viti maalum kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Susan Lyimo, ambaye naye pia alihoji.
Mkasome katiba yetu ibara ya 16, alafu utaelewa kama hiki kinachofanyika na kwa nini kinafanyika leo. Kwa nini hii ni awamu ya 5 hatujawahi kuona. Pamoja na kwamba ni kweli kama kuna mahali ambapo mtu ataonekana anaingilia maslahi ya taifa yanaingiliwa kutokana labda na matendo yake na mazungumzo yake, kuna vyombo ambavyo vinaweza vikaingilia. Lakini kwa sasa hivi imekuwa kama yani wameenda to the extent ambacho tunaona kwamba ni kitu cha ajabu, na ndio sababu hata umeona cha ajabu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Bi Anna Henga naye hakuwa mbali katika kulitolea ufafanuzi, huku akisema mpaka sasa hakuna aliyelalamika, lakini kuna udukuzi uliofanyika. Wanasema uzee ni hekima, na hilo pia limethibitishwa na Mzee Ali Juma. Yeye ana lake la ziada kuhusu kadhia hii na hapa anabainisha.
Na hata haya mazungumzo yaliyokuwa yamezungumzwa kwenye clips za hivi karibuni inayohusiana na viongozi ambao walikuwepo kwenye madaraka, na tunaweza tukasema sio kwamba kuwepo kwao pembeni ndio kumsema kwamba hawapo kwenye madaraka, wapo kwa sababu si wanatoa na wao mawazo ya hapa na pale katika mazungumzo yao wakijaribu kupishana pishana kati ya bwana Ibrahim Kinana na Ape, nilikuwa nasikia hayo. Sasa tufikie mahala tusemezane ukweli kwamba binadamu wote ana mapungufu yake. Hata wao walivyokuwa kwenye madaraka, mazuri wameyafanya na mengine mabaya waliokuwa wameyafanya, kwa vile ni binadamu yamepita yale. Lakini utaratibu wa vyombo vya habari wa zamani tofauti na sasa hivi. Zamani hata miziki yenu hii uwezo ukasikia kwamba kuna matusi ndani yake yakatoka hadharani, yalikuwa yanapita sehemu, yakifikia mahala yamepikwa, yakitoka yametoka kweli. Mtu akipata message anapata message kweli kwamba kilichozungumzwa ni cha maana. Sasa hivyo hivyo ndivyo kwa sasa hivi tunaona utandawazi umezidi, unatoa fursa kubwa sana. Labda ni vitu hatukuvizoea, sijui, au hatuna elimu navyo. Mimi nakataa kwa sababu tunao elimu wengi wamesoma. Sasa mpaka inafikia hali kama hii inasikitisha.
Kuna vitu vya kujaribu katika nchi na kuna vitu vingine havistahili kuvijaribu, haswa vile vinavyoelekea kusema kwamba hivi vinaweza vikatuletea hatari, na hivyo vinavyokusudiwa kufanyika visifanyike vikaishia njiani. Tumefeli.
Kanuni za mwaka 2018 za sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta, yani EPOCA ya mwaka 2010 zimezuia utoaji wa taarifa au mazungumzo ya wateja katika simu zao isipokuwa kama itaonekana ni muhimu kufanya hivyo kwa maslahi mapana ya taifa. Adrian Hilary Step, Kwanza TV, Dar es Salaam.